Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndio, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu Home of Entertainment, naizungumzia Danny Dee TV, na hii ndio sehemu pekee ambayo inakufanya wewe uweze kufahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Bongo. Madini yote hayo unayapata kupitia Danny Dee TV na unakuwa mtoto wa kwanza kwa wewe ambaye tayari umeshajiunga kwa maana ya kusubscribe kupitia channel yetu, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ni kusii usubscribe. Baada ya hapo, niamini mimi utakuwa mtoto wa kwanza kuweza kupata taarifa zote hizi kila siku. Big story ni kuhusiana na WCB kwa sasa hivi ambao wametake over, and of course ni mtu mzima Diamond Platnumz ambaye bado ameendelea kubaki kwenye headlines kwa siku za hivi karibuni, na hii ni kutokana na vitu ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya na vinamfanya yeye aendelee kuongelewa ama aendelee kuzungumziwa kwenye sehemu tofauti tofauti kwa hapa nyumbani, lakini pia hata nje ya Bongo. Few days alitutambulisha nyumba yake ambayo anadai ni nyumba yake mpya na kutuonyesha baadhi ya furnitures ambazo alizinunua na akazijaza ndani, lakini pia big story ilikuwa ni kuhusiana na yeye kumtambulisha mwanadada ambaye yuko kwenye mahusiano naye sasa hivi, namzungumzia Tanasha, na akatuambia kwa mara ya kwanza kabisa Tanasha ameenda kukutana na familia yake kwa ujumla. Hiyo ilifanyika katika nyumba mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo yeye anapaita State House kwa sasa hivi, nyumba hiyo ambayo inapatikana pande za Mbezi. Hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye alituahidi kwamba mwezi wa pili mwaka huu 2019 rasmi atafunga harusi ama atafunga ndoa na mpenzi wake huyo mpya Tanasha, lakini baadaye alikuja akairisha na kusema kwamba tarehe imesogezwa mbele kwa ajili ya kutaka harusi yake kuhudhuriwa na watu ambao ni maarufu na anachokitaka ni kufanya harusi ya kitofauti zaidi. Lakini pia ziko taarifa sasa hivi kwamba inadaiwa Diamond Platnumz amepigwa loki na mwanadada ama mwanamama ambaye amezaa naye watoto wawili, namzungumzia Zari the Boss Lady, na taarifa hizi zinadai kwamba familia nzima wamekula loki baada ya kupigwa bloku ama kutembezewa bloku na mwanamama Zari, na hii ikidaiwa kwamba Zari amechoshwa na drama ambazo ameendelea kuziona kutoka kwenye familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa vitu hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye social media huenda vikawa vinamuumiza mwanamama Zari the Boss Lady ambaye ameshaikuwa kwenye mahusiano pia na mtu mzima Diamond Platnumz na walibahatika kupata watoto wawili. Sasa kuelekea ama kukaribia harusi ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo tunasubiria tamko kutoka kwake atuambie ni lini watu taona hiyo sherehe ama tutaona hiyo party inafanyika. Watu mbalimbali, marafiki na watu ambao wako karibu na Diamond Platnumz wamekuwa wakimshauri kwa ushauri wa hapa na pale kuhusiana na harusi yake ama kuhusiana na maisha yake ambayo anaishi kwa sasa hivi. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijaribu kumshauri Diamond Platnumz kutulia na kudai kwamba umri ambao anao kwa sasa hivi anatakiwa afanye vitu vya kimaendeleo, kwa maana ya kama ni kuoa basi aoe, then baada ya hapo aweze kutulia kabisa, alafu maisha mengine pia yaweze kuendelea. Na hiyo itakuwa ni mfano mzuri kwa baadhi ya wasanii ambao tayari wapo kwenye maisha hayo ya ndoa. Ukimzungumzia mtu kama Alikiba, lakini pia ukimzungumzia mtu kama Masanja, ambao hao ni baadhi tu, wapo wengi ambao tayari wapo kwenye mahusiano ambayo ni serious, kwa maana ya kufunga kabisa harusi. Hao ni baadhi ya watu ambao tayari wameshaamua na wameamua kutulia. Sasa moja kati ya masuperstar na kwa sasa hivi ni mchungaji ambaye bado anapiga kazi, lakini pia anaendelea na biashara zake, namzungumzia Masanja Mkandamizaji, ambaye pia ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye sanaa na ni wachekeshaji wazuri tu. Ametumia fursa kupitia kwenye refresh ya Wasafi TV kuweza kumshauri mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kuweza kufunga harusi na kudai kwamba amemwona akiwa kwenye mahusiano mengi sana na watu tofauti tofauti ambao wengine sasa hivi wana title kubwa, lakini pia wengine sasa hivi wana maisha ya tofauti kabisa. Hao wote Diamond Platnumz ameshawahi kuwa nao katika. Lakini pia Masanja ameonekana kumsifia mtu mzima Diamond Platnumz na kusema kwamba ni moja kati ya vijana ama moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata bahati ya kuwa na watoto wazuri, kwa maana ya watoto ambao ni warembo ambao ameshawahi kuwa nao kwenye mahusiano ama ambao bado anaendelea kukutana nao kila siku, na Masanja anajiuliza kwamba jamaa huwa anawapatia wapi watu hao ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano. Kupitia kwenye Refresh, Masanja amemshauri Diamond na kusema kwamba huu ni muda sahihi ama ni muda mwafaka kabisa wa yeye kuweza kutimiza ama kwa yeye kuweza kufanya tukio hilo ambalo watu wengi wamekuwa wakilisubiri kwa hamu zaidi, na kusema kwamba kama Diamond Platnumz ataendelea kuhangaika ama kutokutulia, mwisho wa siku atakuja kujikuta anaoa mganga wa kienyeji kwa sababu ya vitu ambavyo vinamtokea. Na hii inaonyesha wazi Masanja amehusisha ishu ya Diamond Platnumz. Kuna kipindi ambacho ilidaiwa kwamba Hamisa alimwendea kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kuweza kuteka mali zake zote. Kwa hiyo Masanja amemshauri Diamond na kusema aangalie sana asije akaoa mganga wa kienyeji, atashangaa nyumba zima itakuwa inanuka mitishamba kwa sababu ya sehemu ambayo atakuwa ameangukia. Kwa hiyo jamaa atakiwa awe makini sana kwa sasa hivi na aweze kutimiza ama aweze kufikia katika hatua hiyo ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Ni hicho ambacho alikisema mtu mzima Masanja Mkandamizaji kupitia Refresh ya Wasafi TV, na ni ujumbe kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Na ushauri siku zote unaambiwa ushauri waga ni wa bure, kwa hiyo unaweza ukauchukua ama ukauacha, ama unaweza ukaufanyia kazi ama ukaamua usiufanyie kazi. Ni wewe sasa, tuna akili yako. Kwa kwanza kuweza kufahamu ama kuweza kupata taarifa zote hizi kila ambapo zinakuwa zinatokea. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakufikishia na unayapata madini haya. Sehemu pekee ni Danny Dee TV. Subscribe na ujiunge na sisi kila siku, utakuwa mtu wetu wa kwanza na utakuwa unaweza kuona maajabu ya taarifa ambazo hazijasikika sehemu nyingine yoyote. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Realboy Eva. Nipo kwenye Instagram pamoja na Twitter, unaweza kunicheki, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA. Siku hizi bana, hata kondakta wa basi haupati bila mchongo, alafu Mungu hakupi kama hataki.